Katufundisha kiwe kina dhikri, ina kumkumbuka Allah na kumtaja kila kipengele cha mwili. Ukiamka tu asubuhi ulikuwa umelala, kwanza ukipanda kitanda tu kulala, tuanzie hapo. Mtume akafundisha bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako we Allah mimi nitalala sasa hivi na nikiamka pia nitaamka kwa jina lako. Sina ujanja wowote mimi wa kuweza kupata usingizi, wala sina ujanja wa kuweza kuamka. Umeona ilivyokaa vizuri? Usingizi hauna ujanja wa mtu kuupata. Kuna wengine mpaka wale dawa na wanakula dawa pengine pia wasiupate hivi wakawa amelewa lewa tu, amelewa. Usingizi lengo lake kupumzika, yeye amekula dawa amelewa, amezidi kuchoka na hakulala, amehangaika tu, amehangaika, asubuhi anakwenda hospitali tena. Kwa jina lako Allah mimi nitalala na kwa jina lako nitaweza kuamka. Ikaja kwa sigha nyingine pia, bismika rabbi, kwa jina lako Bwana wangu we unayenilea, wada'tu jambi, nimeweka ubavu wangu sasa hivi. In amsakta nafsi, kama utanishika nafsi yangu uichukue nife, farhamha, ihurumie ya Rabbi huko unakonichukua. Wa in arsaltaha, kama utaiacha iamke, fahfadhha ya Rabbi, wewe si ndio mlezi wangu, ukiniacha kuamka, fahfadhha, ilinde nafsi yangu katika hii dunia, bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, kwa namna ile ambayo unawalinda waja wako wema, na mimi niingize kwenye waja wako wema, unilinde. Unaionaje? Ndio unalala hivyo, unajitegemeza kwa Allah. Usingizi ukikuchukua ukuchukue hivyo. Alafu kabla hujashikwa na usingizi kukawa kuna vitu vingi vya kufanya. Soma qul huwallahu, wewe uizingatie. Usome qul a'udhu birabbil falaq, uizingatie ndani yake, tukifasiri muda hautoshi. Sawa sawa. Usome qul a'udhu birabbin nas, uzingatie unachokisema. Uliza viganja vyako tu tu tu, uwe umevishika unasoma, halafu ujipanguse kutoka huku unakwenda huku, unajipangusa mikono yako, unajipangusa mikono yako, unajipangusa kifua chako mpaka miguuni. Nini ndani yake hizo? Ni kinga. Zote sura ukizisoma zenyewe ukaziangalia na tafsiri ni kinga. Na Mtume alikuwa akifanya hivi, dhikri kinga, ni kumkumbuka Allah kwamba wewe ndiye mlinzi, wewe nakuomba unilinde.